Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Karibu sana mtazamaji kwa channel yetu hapa Constable Kenya TV, make sure na subscribe na share ndio wa kwanza kutazama video zetu zingine. Naam, Mulamwah ambaye ni actor wa kutoka chini Kenya ambaye ni comedian, basi tunaona amepasua mbarika na kumwanika bibi yake live, ambao ni picha mbaya sana imewahi kuonekana, ambapo watu hao wawili basi walikuwa wapenzi mpaka wakajaliwa kupata mtoto wa kiume, lakini miezi mitatu iliyopita basi walikosana, na bibi alikuwa akiposti kwa mtandao kusema kuwa anatishiwa na Mulamwah ya kuwa ataanikwa video zake za uchi, na swala hilo basi lilikuwa limekuja kukua kweli. Mulamwah alitoa video na ya Ruth K ya uchi, na pia kusema ya kuwa anataka jino alilompeleka Ruth K kwa dentist na kumweka jino, maanake hakuwa na jino, jino lilikuwa bovu, basi ameitisha jino hilo, na Ruth K kuna video amefanya hapo ya kurudisha jino hilo na kuenda kwa dentist na kuwekwa jino lingine. Na ni taarifa ambayo imeshtua watu wengi, watu wamemkashifu vikali Mulamwah. Jambo kama hilo si vizuri, na kizingatiwa kuwa watu wao ili basi wana mtoto, alijaliwa kupata mtoto wa kiume ambao mtoto huyo basi atakuwa na unajua internet haifichi kitu, mtoto atakuja ataona vitu kama hivyo. Lakini Mulamwah amejitokeza na kusema ya kuwa basi naomba msamaha kwa Ruth K na kusema ya kuwa naomba akaweze kumsamehe, na yeye mwenyewe amemsamehe, na mafans pia wale ambao amewakosea kwa kuposti vitu hivyo ambao amemdisrespect, pia amedisrespect mafans wake, amesema kuwa wamsamehe, na pia Ruth K akaweze kumsamehe na wakaweze kusameheana watu hao wote na mambo yakaweze kuendelea na wawe kama hakuna kitu imefanyika vile. Lakini kurudiana ndio hatujui kama atarudiana watu hao wawili ama itakuwaje. Na sababu ya kuachana basi, Mulamwah alikuwa anasema Ruth K alikuja akawa mjeuri, na anasema ya kuwa alikuja akanunua vitu vyake pole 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 pole, na alikuwa anatafuta sababu tu ya kuhepa ndio akaweze kuishi peke yake. Na pia akasema ya kuwa Ruth K alikuja akabadilika akawa kuwa basi hamheshimu, haheshimu mpaka wazazi wake, na alikuwa anasikiza marafiki, ya kuwa rafiki akisema hivyo basi anamsikiza kuliko Mulamwah mwenyewe. Na Mulamwah hakumfukuza, basi anasema bibi yao alikuja akatafuta tu sababu mwenyewe ili akaweze kuondoka, ikizingatiwa kuwa alikuwa amebeba amenunua vitu polepole ili akaweze kuhama, ambayo ilikuwa red flag kubwa sana kwa Mulamwah alikuwa akiiona. Hizi hapa video na kuwekea, make sure unatizama, but kabla hujamaliza kutizama na kuomba ukaweze kusubscribe ndio ukaweze kuwa kwanza kutizama video zetu zingine.
Kasongo yeye mobali nanga Kasongo mbona wewe songa libala oh yeye Kasongo mbona wewe mbona wewe mobali nanga eh.
Aujourd'hui aussi, c'est...
Kano kendakomyewo atali ya mama yake kama naye.
Sa utakaa bila meno?
Katonda w'amaanyi, Katonda wa kisa. Akawumbi k'embooko.
God have mercy upon us.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Le monde part en couille. Non, j'ai du mal à imaginer ce genre de ces trucs-là. Hein? Hein? J'ai même pas fini avec les filles, c'est les garçons maintenant qui...
No, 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 no.
Ah!
Yani Mulamwah inafika a point unatuma nudes za the mother of your child to her father. Be for real, because let me tell you, nimekuwa attachment koti. And during this time at my attachment at Ruiru Law Courts, there was this Congolese guy mwenye alikuwa na date this girl, nini nini, the relationship is going on well, blah blah blah. So this Congolese guy wakakosana na udem. Udem like ilifika point akasema like, "I don't want a relationship with you anymore." Uchali akasema, "If you don't want a relationship with me, I'm going to send all the nudes that you sent me. I'm going to shame you," nini nini nini. Dem akidhani ni joke, dem alikuwa like, "Awe fanya venye utafanya." Akidhani ni jokes, that guy created a whole Telegram group, a whole WhatsApp group, cause alikuwa na contact zake, aka add mabeste zake, kila mtu akatuma nudes zake zote kumharibia kila kitu. Huyo dem alikuwa like, "Sawa basi, zimesha leak, zimesha leak." Ye akaenda wapi? Akaenda Kwa polisi, akaambia polisi this and this, niko na evidence, ndio hii Telegram group yenye alitengeneza, ndio hizi picha screenshots, WhatsApp group yenye alitengeneza, ndio hizi picha screenshots, everything. So the police nini nini, this guy akarest. He was afraid. He was actually in teaching in a very big international school teaching French. That Congolese guy, he was teaching French. Akakuja akaarestiwa, akapelekwa koti. Guess what? We uende utume nudes za dem, dem enda kusema kwa polisi. Polisi akuwe ni mama na kuna wamama wako, kuna fathers who have the daughters there. The jamaa alishikwa, he was denied bail. And guess hiyo kesi ni ya lini? 7 years ago. The guy had been in remand for 7 years. Hakuna mtu anataka kumpatia bail because of what he did. This guy is telling this girl, asa like tukiongea na huyo dem, huyu jamaa, "I'll pay you anything for me to get out here." Amekaa remand. Remand is even worse than prison. Amekaa remand 7 years. Eh? Asa huyu jamaa ameshinda akibeg this girl, "Please, I'll give you any amount of money. Just get me out." Because anaenda koti, who's the magistrate? It's a woman. So please, before you go releasing, there is a law that protects women. Kwanza bedhe kama ameshatuma, imeshaonekana na kila mtu. Take that man to jail because there's a law that protects against such, and make sure he doesn't get out until you feel umeheal. Because really, there's no apology that can fix that. Your dignity is already ruined. Ameshatuma, imeshaonekana. Hivyo ndio dem alikuwa anatuambia. Mi nimeshatuma, imeshaonekana, kila mtu ameshaona. So acha abaki ndani. Alikuwa anatuma akitengeneza hizo WhatsApp groups, alikuwa anafikiria nini? So really, if it can reach a point in life you think that the only way for you to hurt up, so the immaturity ni kama ya beef za watu wa primary class 7, class 6, kwenda kuleak somebody else's.
Ex-wife wa Mulamwah Ruth K anasema ati Mulamwah alimtumia 5K alafu akareverse. Na unajua kwanza mahali penye story inatokelezea ni ati Ruth anasema kuna vile Mulamwah ni kama anamchokoza. Mulamwah anamdisrespect both public na sasa ile kabisa ngori kwa private. Unajua mazee ni ngori design yenyewe. Ruth anasema ati anataka achukue tu time kidogo aheal, lakini anasema lazima atabonga, lazima atatupatia story mazee tujue ilikuwa namna gani wakaachananga na Mulamwah. Sasa leo mahali wameanzana Ruth alikuwa ameenda shoot pamoja na Kalams. Kalams sasa unajua hapo ni kamjunia kao. Aya, Ruth alikuwa ameenda shoot. Hiyo shoot ameenda, akakuja akaweka picha yake vizuri, akapost, akaandika caption hapo akiambia mtoto wake, oh, naomba ukue kijana mkubwa mzuri mwenye atakuwa na value wanawake. Unanipata? Mulamwah na yeye akaenda akachukua hiyo picha aka screenshot. Now that hata Ruth ndiye anasema Mulamwah ame screenshot juu Ruth haizi sema, haizi mtumia alafu akuje kusema ati unacheki. So Mulamwah aka screenshot hiyo picha akaipost. Sasa hiyo ndio kinakasirisha Ruth kwa sababu 3 months zimeisha, Mulamwah clearly anaonekana haja move on, lakini Mulamwah haja move on aje mazee? Na Mulamwah amekuwa na madem kama wawili hivi, si alikuwa na ule dem fulani ule wa AI? Okay, achana hiyo part. Then akakuwa na huyu mwingine mwenye alipost juzi akiwa kwa S550, watu wakaanza kusema ai, hii haga kuna vile ni kama ni ya Ruth, lakini saa mazee story yenye iko hapa ni ya T, sio Ruth mazee. Ruth anasema anakapitia sana, lakini saa hizi akisha heal lazima atakuja mazee kubonga eh. Tujue ni namna gani. Nikicheki kwa ma reactions jo, kuna wasee naona wamejam na Mulamwah, wanamwambia zile za hey, you are very petty, what are you doing, why are you reversing money? Hiyo ni section ya wase kiasi. Kuna wase wengine pia naona wanaambia Ruth sasa, au wamejam na Ruth, wanamuuliza hii place Carol Sonnie alishindwa kukaa na Mulamwah, nini ilikuwa inafikiria wewe utaweza kukaa hapo? Unacheki, but ni ngori tu hiyo design eh.
Yes, kwa majina naitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira gatuzi la Nairobi. Kuna kitu imeniudhi, kuna kitu imeniudhi kwenye mtandao, na kama mwanaume lazima nizungumzie jambo hili. Mulamwah, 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 wakati ulipata demu yako, hata kama hakuwa na meno ukamweka, si vizuri kumwanika, kwa sababu hata yake kupata alikupata huko na demu na kakusaidia wakati huo ulikuwa na hiyo haja ya kuwa na mwanamke. Lingine, unachukua aje nudes manzee, zile picha ulimpembeleza, yani kitambo achukue hiyo video ama hiyo picha, yani hiyo simu vile alipendua akapiga ile picha, Alafu unatumia babake, unatumia relatives wake. Nimeona kwenye mtandao, I don't know how true it is, I don't know how true that is, but mbona ufanye hivyo? Why? Why do you have to do that? Was it necessary kutumia babake? Mulamwah, you must apologize to his father, to his sisters and brothers, to his relatives, and to all men. Because udem kama alikutumia hizo mapichare na ukanyongare nazo, mbona basi uzitumie wazazi wake?
We, mumeona chenye Mulamwah amepost? Mumeona chenye Mulamwah amepost? Guy, Mungu kama utawahi nipea mwanaume na huyo mwanaume sijui aliwahi oa, sijui ako na watoto nje. Acha tu nibaki single forever. Acha nikufe hivyo. Ati mwanaume alishawahi oa, anakuja na kuoa unadhani you will be perfect. I was dating one and I thank God I'm no longer there. Thank you God. But sit mwanaume mwenye sijui nilioa bibi wa kwanza akaenda tukabaki na wache ikae. Kama bibi alikufa it's okay. But as far as she's still alive, ati ako na bibi mama, acha ikae. Mulamwah anaitisha Ruth K man. It's not funny. Betty, it's not funny. Mulamwah anaitisha Ruth K meno. Alafu he's blaming Ruth K ati yeye ndiye alifanya nini? Alifanya ndoa yake na Karosoni ikakatika. Can I show you guys? Iko Instagram. Let me nini? Guys, iko hapa siwezi soma kila kitu and I'm so shocked. Iko hapa siwezi soma kila kitu. But the last point yenye anaitisha, the last nini anasema alafu unirudishie meno yangu. Haya, the main point acha niguzie. Ati nilikuwa na ndoa, I had a beautiful marriage until you came. Kumbe ulikuwa unakuja kunimaliza. Please, pole sana Karo. Though it's water under the bridge now. Hizo story unataka kutupea. Sijui, like he's now apologizing to Sony. Eh? He's now apologizing to Sony na anaambia Ruth K amrudishie meno. Like really? Na Ruth K akianza kukuambia umrudishie damu yenye alikuzalia? Hiyo damu alimwaga akikuzalia, akikuambia? No, this no funny man. This no funny. Guy, ninarudia, if God atainipea mwanaume, let him not have a baby outside or whatever. Awe ana venye mi sina. Tuanze from zero. Tukiachana basi aendelee na wengine. But what's this? Like, can't you post something else? Ati unirudishie meno na damu alimwagia akikuzalia. This no funny, Mulamwah. I loved you, but this one no. I gotta go. I gotta run for you.
Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.